Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Januari 14, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Simba imefanikiwa kutoa kombe la Mapinduzi ya Zanzibar baada ya kupoteza fainali tatu zilizopita za michuano hiyo, walipopata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC, goli la mkwaju wa penalty baada ya golikipa wa Azam FC Mathias Kigonya kumchezea vibaya Pape Sakho. Mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwakabidhi kombe la ubingwa pamoja na kitita cha shilingi milioni 25 za Kitanzania. Upande wa tuzo zilizotolewa katika michuano hiyo, golikipa bora ni Aishi Manula, mchezaji bora wa mchezo wa fainali ni Henok Inonga, mchezaji bora wa mashindano ni Pape Sakho na mfungaji bora ni Meddie Kagere, licha ya kumaliza akiwa na magoli mawili sawa na wachezaji wengine watano ambao ni Idris Mbombo wa Azam FC, Heritier Makambo wa klabu ya Yanga, Abraham Othman wa KMKM, Hussein Mwinyi wa Meli 4 City pamoja na Pape Sakho wa klabu ya Simba. Kwingineko, mzunguko wa pili wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON umeanza usiku wa jana kwa michezo miwili ambapo wenyeji Cameroon walipata ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Ethiopia. Karl Toko Ekambi akifunga mara mbili na mkongwe Vincent Aboubakar naye akifunga mara mbili na kufikisha jumla ya magoli 4 katika michuano hiyo. Nao Burkina Faso walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Cape Verde. Michuano hiyo itaendelea tena jioni ya leo huku nyota wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang akirejea uwanjani baada ya kupona COVID-19, ambapo Gabon watachuana na Ghana majira ya saa 4 usiku. Mchezo wa mapema saa 10 jioni ya leo, Senegal watachuana na Guinea, baadaye Malawi dhidi ya Zimbabwe na Morocco watacheza na visiwa vya Komoro majira ya saa 1 kamili usiku. Kwingineko, klabu ya Atletico Madrid imeondolewa katika michuano ya Spanish Super Cup baada ya Nicolas William aliyeingia kipindi cha pili kufunga bao la dakika za mwisho na kuwapatia ushindi mabingwa hao watetezi wa Super Cup wa mabao 2-1 dhidi ya mabingwa hao wa La Liga Atletico Madrid katika mchezo wa nusu fainali ya pili usiku wa jana. Baada ya kipindi cha kwanza cha mwendo wa polepole na kushambuliana kwa zamu, Bilbao walizinduka wakati Atletico Madrid walipotangulia kwa bao moja la kujifunga kwa golikipa wa Bilbao Unai Simon. Sasa Bilbao watapambana na Los Blancos Real Madrid katika mchezo wa fainali ya Spanish Super Cup utakaopigwa siku ya Jumapili baada ya jana Real Madrid kuwalaza Barcelona kwa magoli 3-2 katika nusu fainali ya kwanza. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza klabu ya Inter Milan imetoa mara ngapi ubingwa wa kombe la Coppa Italia? Na jibu ni klabu ya Inter Milan imetoa mara 7 ubingwa wa Coppa Italia. Na sasa uchangamshe akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza mchezaji gani anayeongoza kwa ufungaji wa magoli katika michuano ya AFCON hadi sasa? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu muda na wakati kama wa leo katika dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Washika mitutu wa London, klabu ya Arsenal wamewalazimisha sare tasa majogoo wa Anfield Liverpool licha ya kuwa pungufu baada ya Granit Xhaka kuonyeshwa kadi nyekundu ya mapema katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya kombe la Carabao uliopigwa jana katika dimba la Anfield. Xhaka aliweza kudumu uwanjani kwa dakika 24 tu kabla ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumchezea vibaya Diogo Jota. Lakini safu ya ulinzi ya Arsenal iliyocheza kwa nidhamu kubwa mbele ya Liverpool imeweza kuipa Arsenal nafasi nzuri ya kujaribu kutinga hatua ya fainali katika mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa kwenye dimba la Emirates ndani ya siku 7 zijazo. Ikumbukwe mchezo huu ulipaswa kuchezwa wiki iliyopita, lakini uliahirishwa kufuatia kuwepo kwa kesi za maambukizi ya virusi vya korona. Nayo klabu ya Everton jana wametangaza kumsajili winga wa Aston Villa Anwar El Ghazi kwa mkopo hadi mwishoni mwa msimu huu. Mholanzi huyo mwenye umri wa miaka 26 anakuwa mchezaji mpya wa tatu kusajiliwa na The Toffees katika dirisha hili dogo la usajili kufuatia kuwasili kwa mabeki wa pembeni wawili Vitali Mykolenko na Nathan Patterson kwa mikataba ya kudumu.
Kwa upande wa Touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo ya kile kinachoendelea katika ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani, NBA.
Bana, ligi ya kikapu nchini Marekani NBA imeendelea tena alfajiri ya hii leo kwa games chache. Macho ya wengi ilikuwa kwenye game ya Milwaukee Bucks, mabingwa watetezi, dhidi ya Golden State Warriors ambao kwa sasa wapo kwenye form bora kabisa, lakini wameweza kupoteza kwa alama 118, wao wakiwa na alama 99. Moja ya sababu kubwa ya kupoteza Golden State Warriors ikiwa ni game ya pili mfululizo ni kumkosa Draymond Green, mlinzi ambaye anapora sana mipira, anafanya steals, lakini anafanya assist sana kumchezesha Stephen Curry ambaye kwa michezo hivi karibuni hakuwa na score ya alama nyingi. Kwa hiyo yeye kukosekana kwake ni pengo. Hata mechi ya Memphis Grizzlies, Ja Morant alitamba sana, pamoja na hii Giannis aliweza kutamba sana. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwa wao kusurvive bila Draymond Green.
Kwa leo tuliokusogezeani hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.